Watu wanne akiwemo mvulana wa umri wa miaka 5 wameuawa kwenye makabiliano ya kijamii katika eneo la Elnigha, kaunti ndogo ya Bangale, kaunti ya Tana River. Wakazi wanasema tukio hilo lilichochewa na kukamatwa kwa wanaume wawili walioshukiwa kuhusika kwenye kisa cha ubakaji. Wakazi wamehimizwa kudumisha amani huku polisi wakiahidi kuwachukulia hatua waliohusika na mauaji hayo.
Makabiliano hayo ya jamii yamesababisha taharuki kwa wanakijiji wa Elnigha katika kaunti ya Tana River ambao wamesongwa na simanzi kufuatia matukio hayo ya kuhofisha.
Kuna watu walituvamia wakiwa na silaha na walikuwa na silaha, panga, mshale na kila kitu. Sasa walitukujia na walituambia ya kuwa hatutakuwa na amani leo saa 7 ikifika.
Wakazi wanasema mwathiriwa ni wa jamii moja huku waliotekeleza uhalifu huo wakiwa wa jamii nyingine.
Sisi tuliwaambia ya kuwa sisi hatujaona mtu yote, hatujui hiyo habari, endeni kwa serikali. Serikali ndio walishukua hao watu na walienda. Wakati walienda baadaye walirudi saa 7, walikuja na silaha zingine na walimaliza watu wetu.
Wakisimulia matukio hayo ambayo yamewaacha vinywa wazi, wakazi wanasema kukamatwa kwa washukiwa wawili wa ubakaji waliopelekwa katika kituo cha polisi cha Bangale kuliwafanya wanachama wa jamii husika kuwavizia watu wa koo ya mwathiriwa kwenye tukio lililosababisha vifo vya watu wanne akiwemo mtoto mmoja wa umri wa miaka 5 huku wengine wakijeruhiwa.
Ilikuwa mchale hapo hapo, alama hapo kwa naona moto film, mimi naona hapo kifua, naona hapo kwa tumbo, mwingine hapo kichwa, mwingine kwa bega. Naona tu ilikuwa michale mingi tu. Tumerokota hawa tumepeleka mpaka police station.
Wakazi walikosoa kuchelewa kwa maafisa wa polisi kukabiliana na shambulizi hilo na kuitaka serikali kuchukua hatua madhubuti kurejesha utulivu.
Ilikuwa anasumbua kusema kweli jana sisi kabisa, amekataa kwenda huko, tumpeleka report hata ilikuwa amesema hakuna nani mafuta kwa gari, mpaka sisi tumetoa mafuta gari mbili.
Kwa wale ambao wamefiliwa, serikali iko na sheria itachukua mkondo wake kuona kwamba yale ambayo yametokea yatafuatiliwa kwa njia gani.
John Kahiro, Kurunzi Mashinani.